Siku chache baada ya mshauri wake wa masuala ya sheria Makau Mutua kudai kuwa kuna haja ya wahudumu wa bodaboda kutimuliwa kutoka miji kuu nchini, akisisitiza kuwa wahudumu hao huchangia pakubwa hali ya vurugu mijini, Rais William Ruto leo ameandaa mkutano na viongozi katika sekta hiyo Ikuluni Nairobi. Ruto amepuuzilia mbali tetesi hizo huku akitetea azma yake ya kuinua maisha ya Wakenya, hasa vijana walio kwenye sekta hiyo.
Kama kuna kiongozi ambaye amefanya harambee, amesimama na bodaboda, hakuna kiongozi ananishinda katika taifa letu la Kenya. Katika uchaguzi uliopita niliinua wanabodaboda mpaka wakakuwa ndani ya conversation ya uchaguzi.
Ni katika mkutano huo ambapo Rais William Ruto amewashutumu wale waliodai kuwa wamepuuzilia mbali maslahi ya wafanyabiashara wadogo, akisisitiza kuwa serikali yake itaangazia masuala yao kikamilifu.
In every government policy that this administration has rolled out, it has been informed by the bottom-up philosophy. First taking into account the people at the bottom of the pyramid.
Huku ajali za barabarani zikiongezeka nchini, bima mpya ya SHA iliangaziwa pakubwa na Rais Ruto pamoja na viongozi hao wa sekta hiyo.
Huwa tunaanguka, tunapata ajali na mahali penye tunaenda ni hospitali. Tunaendesha pikipiki, baridi inatuingia, tunakuwa wagonjwa. Sisi kama association we want to be an agent of SHA. Turegister kwanza. Turegister bodaboda wetu wote kwa SHA.
Kila mwananchi ambaye amejisajili kwa SHA, serikali tumeweka pesa ya kulipia gharama ya hospitali.
Isitoshe, Rais Ruto ameahidi kuwasilisha mswada bungeni, mswada utakaosaidia kushusha gharama ya bodaboda nchini.
Mimi pia nitaenda bunge niondoe ile ushuru ambayo bado iko.